Nikukaribishe tena katika blog hii www.findtruefaith.blogspot.com. Leo ninakwenda kuongelea kitu kingine nyeti ambacho katika ulimwengu wa Kiislamu kitu hiki kimekuwa ni mwiba kwao. Kitu hicho ni kuhusu taifa la Israel. Kama unavyojua, taifa la Israel limejaliwa kuwa na teknolojia, limejaliwa kuwa na maarifa, limejaliwa kuwa na mbinu mbalimbali. Hata vitu vingi ambavyo leo tunavitumia hapa duniani, sehemu kubwa vimegunduliwa na wao. Hata hivyo, ulimwengu wa Kiarabu na wa Kiislamu umeamua kuweka vikwazo dhidi ya taifa hilo, hususan yale mataifa ya Kiislamu. Kama unavyoona kwamba wameamua kuzigomea bidhaa zote za Israel ili ulimwengu wa Kiarabu wa Kiislamu wasiweze kuzitumia. Na hata hivyo wanaendelea kujinasibu kwamba wao ni wengi, na kwa sababu hiyo hata wakigomea hizo bidhaa zitaleta athari katika ulimwengu wa Kiisraeli. Kwa mfano, wanasema Uturuki ina Waislamu milioni 70, Sudani Kaskazini milioni 25, Syria milioni 15, Iraq milioni 25, Nigeria milioni 65, Jordan milioni 5, Algeria milioni 35, Umoja wa Falme za Kiarabu milioni 2.5, Indonesia milioni 180, Morocco milioni 30, Iran milioni 70, Bangladesh milioni 120, Pakistan milioni 160, Turkmenia milioni 5, Tajikistan milioni 7, Saudi Arabia milioni 26, Malaysia milioni 13, Misri milioni 70, Yemen milioni 20. Wanasema hawa wote katika mataifa hayo wakiamua kufanya mgomo, basi lazima Israeli itaathirika. Lakini kama tunavyojua kwamba anayegundua kitu huwezi ukasema unamwathiri kwa chochote, kwa sababu ukikataa kutumia kitu kile, yeye ataendelea kugundua vitu vingine ambavyo bado wewe utavihitaji. Na Israeli kwa kujua hayo yote haikukaa kimya, na yenyewe ikaamua kusema kwamba okay, hata ukichoma bendera ya nchi yangu, ukipora ardhi yangu, ukigomea kununua bidhaa zangu kama vile tulivyoonyesha hapo, ukikataa kunitambua, ukiendelea kunizulia uongo, ukitaka kuniondosha kutoka katika nchi yangu, ukitaka kuandika upya historia ya nchi yangu kwa kuipotosha na kwa namna unavyotaka wewe, ukitaka kuninyima haki yangu ya kuabudu kwenye hekalu langu la Mfalme Suleimani, Mwisraeli anasema niko hapa, nimesimama kidete kusema mimi bado ni Muisraeli. Ujumbe huu ni mwiba sana katika ulimwengu wa Kiislamu na wa Kiarabu, kwa sababu kila mbinu anazojaribu kuzifanya dhidi ya Israeli zinashindikana. Na kama unavyoona bado Israeli ndio wagunduzi wa bidhaa nyingi kama unavyoziona kwenye picha hapo, kiasi cha kwamba hata ukisema kwamba hutashirikiana nao bado wewe ndio utakayekuwa mtu wa kupoteza. Endelea kufuatilia blog hii na endelea kufuatilia page zetu, na unaweza kuniandikia kwa @findtruefaith. Ukiandika hivyo tutapokea ujumbe wako, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare katika ujumbe huu.